Afande, mimi sihusiki na upotevu wa George na Mona.
Lakini inasemekana wewe umekuwa ukiingilia sana mahusiano ya George na Mona.
Afande, mimi sikuingilia mahusiano yao. Nilikuwa nikitetea penzi langu. Mona aliingilia mahusiano yetu ya kimapenzi ya mimi na George. Sasa ni kosa mtu kupigania haki yake?
Hapana, sio kosa, lakini pia inasemekana George alishafanya maamuzi ya kuachana na wewe.
Mimi George hakuwahi nitamkia kuwa anihitaji tena.
Tangu George akutane na Mona, alishawahi kukutafuta kwa kukuhitaji kama mapenzi?
Mara nyingi tena sana tu. Na huwa nikimwambia kama ananihitaji aachane na Mona, nami nitamtimizia anachotaka.
Unamfahamu binti mmoja anaitwa Beatrice? Hujanisikia au nirudie swali?
Ni rafiki yangu. Si unamzungumzia Trace? Yule ni rafiki yangu.
Alifika hapa kituoni na kukuripoti kuwa wewe umeandaa mashambulizi kwa ajili ya kuhitaji kuleta vurugu siku ambayo George ataenda kutoa mahari kwa kina Mona Lisa. Je, huone kama jeshi la polisi linapaswa kukutia hatiani kwa kukuhisi kuwa unaweza ukahusika kwa namna moja au nyingine kwa kupotea kwa watu wawili?
Afande, mimi huyo Trace ni mwongo. Mimi siwezi kupanga jambo kama hilo. Naomba unisaidie kutafuta watu na mimi nitatafuta watu wangu. Halafu kwa pamoja hiyo siku tunaenda kufanya vurugu hadi hiyo shughuli iahirishwe.
Shoga yangu, mimi hiyo ishu siwezi kufanya kwa kuwa wewe hauna haki kwa George.
Ujue huwa unaniboa sana kwa kunipinga. Hapa tayari umeshaniharibia mudi.
Samahani sana shosta, nilifanya hivyo kwa ajili ya kujihami, kwa sababu naijua sana tabia yako. Ukiamua lako lazima ulikamilishe.
Lakini zoezi la vurugu halikufanyika. Hakuna vurugu iliyotokea pale, si ndio?
Lakini haifahamiki George na Mona walipo. Kwa ushahidi huu utahifadhiwa mahabusu mpaka pale upelelezi utakapokamilika. Afande Gate.
Naam afande.
Mweke lock up huyo. Asante sana Beatrice kwa ushirikiano ulioonyesha kwa jeshi la polisi. Kama utahitajika katika kesi hii, basi nitakutafuta.
Unakaribishwa afande.
Asante sana. Aisee, nimefika muda mrefu hapa lakini sijasikilizwa.
Samahani ndugu, karibu.
Okay. Nitengenezee chips mayai moja, alafu nipatie na Coca niendelee kunywa.
Haya.
Sawa.
Vipi? Ulimalizana na wale wakulima wa shambani?
Nimemalizana nao, kasoro mkulima mmoja tu. Inaonyesha yupo hapa mjini, na kama yupo basi kuna sehemu kajificha.
Ni yupi kati ya wale?
Patrick. Lakini nilibahatika kukutana na rafiki yake aitwaye Paul.
Alikuonyesha ushirikiano?
Alidai kuwa afahamu rafiki yake alipo, japo ripoti za wakulima wadogodogo zilidai kuwa usiku wa jana walikuwa pamoja moja ya sehemu za starehe hapa mjini.
Safi. Kuna mpunga wowote umeweka store?
Ndiyo, ni gunia moja lililoandikwa kisa.
Nadhani unapaswa kuielekeza nguvu yako kwa huyo mkulima ambaye umesema haijulikani alipo. Mtafute tena rafiki yake. Na tilipu hii naomba ujikite katika sheria zaidi. Sawa?
Wow. Upo vizuri sana katika sekta hii ya chips.
Kawaida, ndo maisha yangu, si unajua?
Ako. Kantio kolio. Kufuma nolobonjo ngaliyamo nokuliyamo rolo misio kufuma nolobonjo mpaisa rahisi. Nakagapo na kamu. Enkabona akakopo tenka hakulile imbaraga aka. Ano kaje imbaraga na simu. Ako. Aka nosako aka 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 aka. Nsana kwa mwisukuru. Nengo kaga kange. Ngukaga. Uningali imbaraga bila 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 bizeke. Ah ah. Lazima ngukaga. Ah. Mama Joina. Mama Joina. Ndengufue Mama Joina. Mama Joina ndengufue Mama Joina. Aha. Aka. Ili andi malenga sesi. Indi masinga tesi. Ako! Ay. Hey. Ay. Kosi ndolile. Empa stress kukoma na kamu, koma na kamu. Kupuruka kwa kupuruka. Ah. Mama Joina ngwisa ukaja na simo. Mama Joina. Kamundu. Heno kwa kajika koso, ngajika koso, ngajika. Akajwa mono oyo. Mona. We mona. We mo. Sumuka mona, tukoronda ukaja. Sumuka mama. Hey. We mona. Mona. Ogwe. Mona. We mona.
Mwandele.
Jone Mwangere, Jone. Jone Mwangere mona. Jone. Eh? Sumuka mama. Hey, ogwe. Hey. We mona. Tata. Afuile. Mona, mona. We sumuka mona. Mona. Hey. Afuile bati.
Afuire mona, afuire mona. Aya, simkutingana mahara. Aya, ndisi yo mwapa. Kutekana mahara. Akajomona ojo. Akajomona ojo. Akajomona. Akajomona ojo mkutekana. Aya, kutekana mahara. Ndi ntunguru, ndi ntunguru. Aya, si mumbweno. Mumbwene mkutekana ojo kana ma. Jojuani. Jojuani. Nini hani Jojuani kuti Jojuani ka Jojuani. Ndisi. Abana na biseme karibu kwa kundisi.
Sasa nyie rudini, humu hahitajiki watu wengi kuingia ndani. Naomba mrudi, tutawaita.
Mwanangu, umeamka mama? Pole mwanangu.
Mama, vipi George alifika nyumbani ile juzi?
Hapana, hakufika. Usije mwanangu.
Mama, naomba niandalie maji ya kuoga. Najisikia vibaya sana, nataka yawe ya baridi.
Sawa, acha nikakuandalia mwanangu.
Pole sana kwa mapito uliyoyapitia mama, lakini pia nikupe hongera kwa kumpata binti yako.
Mbona ametoroka odini?
Unazungumzia tukio la muda gani mama?
Kama dakika 20 zilizopita aliniambia nikamwandalia maji ya kuoga. Narudi sijamkuta mwanangu.
Aisee, mbona kama hii issue inazidi kuwa ngumu hivi? Atakuwa ameenda wapi huyu binti? Au kuna jambo amelibaini na ndio maana ameondoka? Naomba asije akawa ameenda kujiua. Mama, hebu weka chukua vitu vyako, nenda. Namaanisha nenda nyumbani. Kuhusu swala la matibabu niachie mimi. Na kuhakikishia nitakuja nyumbani kwako nikiwa na binti yako.
Nakuomba jitahidi tafadhali.
Bila shaka.